Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kasako Media? Tunafahamu zaidi kuhusiana na miaka 30 ya Bongo Flava na tunafahamu zaidi ilitoka Dar es Salaam ikafika Mwanza. Pale Mwanza sasa kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, lakini tumepiga story na moja kati ya msanii mkongwe sana anaitwa Ferooz, na tunafahamu zaidi namna ambavyo ameperform katika stage ya Mwanza ya Bongo Flava miaka 30, na haya ndiyo ambayo amezungumza kupitia Kasako Media. Safi, hongereni kwa kazi ambayo mnaifanya ndugu zanguni.
Asante sana.
Naona mmetoka Dar es Salaam, mmetoka Mwanza, sasa hivi mnaelekea Dodoma. Unaweza kutuambia hata kwa kidogo, kwa kiasi namna ambavyo tofauti kati ya Dar es Salaam na Mwanza?
Tofauti ni ndio hivyo hivyo tu, yani audience ni tofauti kidogo. Naona Dar es Salaam watu walikuwa wapo hype sana, lakini na katika kwenye show kila sehemu ina nini zake, kila shabiki wana design yake. Watu wa Mwanza huwa wanapenda sana kuangalia show, wanapenda sana kutazama show, yani ile jinsi show kabisa inavyofanyika, sio kuwa yani ku vibe nini. Mara nyingi sana unakuta kwenye show, hata kipindi kile mnaenda unakuta watu hadi wanakaa chini kabisa wanaangalia show mpaka show inaisha. Kwa hiyo wakati mwingine imizuka tu ndio inasababisha mpaka wanakuwa wanaamka nini na kuingia mastejini na vitu kama hivyo. Lakini washabiki wa Mwanza kama inavyojulikana, asilimia kubwa sana wamekubali sana kusikiliza mziki, kuangalia na kutunza. Umeona asilimia kubwa walikuwa wanawatunza wasanii sana.
Ya, sawa.
Yeah.
Sasa ndugu yangu Ferooz, kituo kinachofuata baada ya kutoka Mwanza miaka 30 ya Bongo Flava, tuna mwelekeo unaelekea wapi?
Mwelekeo sasa hivi tunaelekea Dodoma.
Ndo show ya pili ya tatu inafanyika mkoa wa Dodoma.
Yeah.
Nilipata bahati ya kuweza kuzungumza na moja kati ya wasanii ambao pia waliwahi kufanya vizuri back in days kipindi cha nyuma. Hapa nikawa namzungumzia ni Top C huyu, nilizungumza naye lakini akaniambia kwamba yeye hajaweza kupata bahati ya kuweza kuitwa kwenye tamasha la miaka 30 ya Bongo Flava. Lakini pia kwa mujibu wake Top C aliniambia kwamba deserve hiyo nafasi ya kuweza kutumbuiza, na akasema kwamba hajapokea simu yoyote kutoka kwa waandalizi wa tamasha hilo. Sasa nikajaribu pia kuweza kuwasiliana na Madi lakini sikuweza kumpata. Unahisi kwa uwezo ambao yupo nao Top C ni sahihi kwa yeye kutokuwepo kwenye stage ya miaka 30 ya Bongo Flava?
Sasa unajua miaka 30 ya Bongo Flava watu wengine wanakuwa hawafahamu pia ni inamaanisha vipi, kwa sababu naangalia wasanii, naangalia kwamba wasanii ambao walipambana kwa muda mrefu ambao wametoka na hiyo game kitambo, umeelewa eh?
Ndio.
Wasanii ambao wale old, ambao kuna wasanii ambao pia walikuja katikati ya game, unaona eh? Walifanya ndio, unakuta msanii ametoa ngoma moja, ngoma mbili, ana shine, lakini kuna wasanii ambao wao ndo wameanza from the scratch, walianza kupambana na game muda mrefu na wameendelea kuexist muda mrefu kuipambania hiyo game, kwa sababu ukisema kwamba kila msanii ambaye alitoa nyimbo ya Bongo Flava awepo kwenye miaka 30 ya Bongo Flava itakuwa ni ngumu. Wasanii ni wengi sana wa Bongo Flava, na wasanii wengine wanakuta wanakuja wana hit nyimbo moja kweli na hit, baada ya hapo wanapotea. Sasa ukisema waweke wasanii hao wote kwa design hiyo inakuwa ni sio kweli, kwa sababu pale naangalia wasanii pia waliofanya mapinduzi katika muziki wa Bongo Flava. Kuna wasanii ambao wamefanya mapinduzi na bado wanaendelea kupambania muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi. That's why unaona kuna wasanii wanakuwepo, lazima wawepo, ni muhimu, lazima kuwaweka, kwa sababu walikuwepo from the scratch, walianza kupambania game na vile vile wapo mpaka sasa hivi, na hata kama wengine hawapo mpaka sasa hivi, lakini walifanya mapinduzi makubwa kwenye huo muziki. Kwa hiyo tukisema kwamba sio kwamba hii miaka 30 ya Bongo Flava kwamba kila msanii aloimba nyimbo ya Bongo Flava atakuwepo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kusema tuweke kila msanii au wakina Madee waweke kila msanii, hiyo show itafanyika labda tuseme mwezi mzima. Kwa hiyo lazima waangalie wasanii waliofanya mapinduzi na wasanii ambao wanaendelea kupambania muziki wa Bongo Flava na walikuwepo from the scratch kutoka mwanzo. Walisema kwamba
Okay, sawa.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.